Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi utanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo juu. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, utaangalia link kwenye description then utajoin. Ni group kwa ajili ya motivation, utakutana na watu mbalimbali humo. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweka 200 exponential moving average indicator kwenye trading view. Sasa hii indicator huwa inakuwa inatuonyesha bullish market pamoja na bearish market. Kwenye bullish market huwa tuna buy na kwenye bearish market huwa tunakuwa tuna sell. Hii indicator ni very powerful kwa kuweza kuonyesha bullish market na bearish market, na huwa tunaangalia kwenye higher time frame. Kwa hiyo utatumia hii kuweza. Hapa nitakuonyesha jinsi ya kuweza kuseti hii indicator ya 200 exponential moving average kwenye trading view. Na hii indicator inatusaidia kuweza kujua kama soko lipo katika bullish au soko lipo katika bearish. Ni muhimu kuweza kujua kama soko lipo katika bullish au bearish, kwa sababu likiwa katika bullish tuta place order za kubuy na likiwa katika bearish tutakuwa na place order za kusell. Kuna trader alishawahi kusema kuwa trend is your friend. Kwa hiyo kama utakuwa una trade katika trend, soko likiwa linashuka then una sell na likiwa linapanda ukiwa na buy, kwa hiyo unakuwa na high probability ya kuweza kufanikiwa katika trading zako. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jinsi ya kuweka hii indicator ya 200 exponential moving average kwenye trading view. Kwa hiyo na pia hii indicator ya 200 exponential moving average inafanya kazi vizuri zaidi katika time frame ya 4 hour pamoja na 1 day. Kwa hiyo make sure kuwa unatumia hiyo time frame ya 4 hour au 1 day. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa walipoandika indicator. Ukibonyeza hapo indicator utaona kuna sehemu ya kusearch hapo, kuna searching bar. Kwa hapa utaandika moving average. Utaandika moving average. Kwa hiyo ukiandika moving average hapa utaona kwa chini zimekuja nyingi. Sasa hapa chagua hii hapa moving average exponential. Kwa hapa nimechagua hii moving average exponential. Kwa hiyo nikija kwenye chart yangu nitaona huu mstari. Hii ni moving average exponential, lakini hii sio ambayo mimi naitaka. Hii inaonyesha na period ya ngapi? Ya 9, sio 200. Kwa hiyo nitaenda kuicustomize hii tu, hii hapa naenda kuicustomize hapa ili iwe 200 exponential moving average, 200 exponential moving. Kwa hiyo nita double tap hii indicator yangu, nita double tap hapa. Nimesema hapa utaweza kui double tap hii line kama una mouse au la. Option nyingine, njoo mkono huu wa kushoto upande wa juu hapo tunaona imeandikwa EMA 9 close na kuna namba hapo. Sasa hizi hapa ni baada tu ya wewe kuweza ku iset kwenye hii device yako. Kwa hiyo hapa njoo bonyeza hii hapa ulipoandika EMA 9. Kwa hiyo nikibonyeza hapa ulipoandika EM 9 utaona hapa imetokea hii setting hapa, unaweza kaificha hapa, kuna setting hapa unaweza kaidelete. Kwa hiyo bonyeza hapa kwenye hii setting hapa. Ukibonyeza hapo kwenye hii alama ya setting hapa utaona umeandika lens ya 9 afu na details zingine. Sasa hapa wewe adjust tu hii hapa lens, utaadjust hiyo lens iwe ni 200. Kwa hiyo ukiadjust hiyo lens ikiwa 200 alafu yes, kwa hiyo umeona hapa nimeweza kuadjust na lens imekuwa 200. Ukisoma hapa EMA 200 na imeshakuwa hii 200 exponential moving average. Kwa hiyo hapa nimetengeneza 200 exponential moving average as you see hapa. Soko likiwa hapa, soko likiwa lipo chini ya hii line, nasema soko lipo katika bearish market. Kwa hiyo fursa hapa ni kuplace order za kusell, na soko in case likiwa lipo juu ya huu mstari, tunasema soko lipo katika Na soko likiwa lipo juu ya huu mstari, nasema soko lipo katika bullish. Kwa fursa hapa ni kuweza kuplace order za kubuy kama unavyoona hapa. Kwa hiyo lipo juu, fursa hapa ni kuplace order ya kubuy. Lakini hatutabuy tu random, lazima tuwe na strategy ambayo itakayotuwezesha sisi kuweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo ukiangalia hapa, kwa hiyo ni vyema hata kama unatumia strategy fulani, hakikisha unachambua labda soko likiwa labda lipo katika kama hapa lipo juu hivi. Kwa hiyo utajua hapa maybe labda hata kama unachora labda demand zone inakupa favor zaidi ya wewe kuweza kufanikiwa. Kwa mfano kama hapa maybe labda nikichora demand, chorea wapi? Tuone. Okay. Kama nikichora hapa, kama nikichora demand hapa. Kwa hiyo umeona kama hapa soko lipo katika bullish. Kwa hapo ukichora demand, uhakika wa wewe kuweza kufanikiwa katika hii trade unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo as you see hapa ni kwa namna gani ambavyo ungeweza kufanikiwa. Angalia hapa, ukiangalia hapa kutoka hapa mpaka hapa, kwa hiyo ungeweza kuicapture hii movement nzima hii. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kutrade katika trend. Ukiona soko lipo katika bullish, then utakuwa na place order za ku buy, na liko katika bearish uta place order za ku sell. Kwa hiyo kama hivyo. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa